Yesu livume.
Kushoto kulia,
Jina la Yesu livume.
juu na chini,
Jina la Yesu livume.
Kushoto kulia,
Jina la Yesu livume.
Livume livume,
Jina la Yesu livume.
Livume livume livume,
Jina la Yesu livume.
Livume livume,
Jina la Yesu livume.
Vigelegele kwa Yesu.
Yo, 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 yo.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Atawale,
Atawale,
atawale maisha, atawale watu wote, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale,
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale.
G, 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 G.
Jesus.
Amen. Give the Lord a shout of praise.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen. God bless us.
Glory.
Tunaweza keti na tubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Thank you so much. Naona hii ni men conference. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu ambao ametupa. Nataka kuingia katika neno la Bwana in the next few minutes katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts chapter number 5. I want to speak something ambayo itakusaidia na itatusaidia jioni ya leo, na nataka kukuongelesha kuhusu your very present help or your very present friend, yaani ule rafiki wako wa kila wakati na rafiki wako wa kweli. Your present and very available friend. Acts chapter number 5. Allow me to speak about partnership with the Holy Spirit. Nataka kuongea kuhusu Roho Mtakatifu. Najua ni topic ambayo umeisikia miaka mingi, ni mambo umesikia miaka mingi, lakini usiku wa leo nataka tu uisikie na tuweze kubarikiwa. Acts chapter number 5 from verse number 1. Tasoma kwa Kizungu. But a certain man named Ananias with Sapphira, his wife, sold a possession, that is some property. Hii ni couple inaitwa Anania. Anania ni mzee na Safira. Couple ikashikana, wakaenda wakauza property. They sold a possession. Number 2, and they kept back part of the price, his wife also being privy to it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. So wakakubaliana na bibi yake wauze shamba, alafu wakaweka sehemu fulani kando. Biblia inasema bibi yake na pia akajua hiyo siri. Hebu soma mstari wa pili Kiswahili. Amen. So wameuza sehemu ya shamba. Biblia inasema hata mke wake akajua ile siri. Hebu tuendelee mstari wa 3. But Peter said, Ananias, why has Satan filled thy heart to lie The Holy Ghost, and to keep back part of the price of the land. So wakati huu Petero ama Peter, wakati amepelekewa sehemu, mwenye anapeleka sehemu ni Anania, akapeleka sehemu ya shamba lile. So wakaweka kiwango fulani, wakapeleka fungu lingine. Biblia inasema Petero akauliza nani? Anania, kwa nini moyo wako umejawa na shetani kumdanganya Roho Mtakatifu? Tusomee mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia sehemu fulani katika siri, sehemu ya uwanja? Mstari wa 4, while it remained, was it not thy own? And after it was sold, was it not in your own power? Why hast you conceived this thing in thine heart? Thou hast not lied unto men, but unto God. Verse 5, and Ananias, as hearing these words, fell down and gave up the ghost, or died. And great fear came on all them that heard these things. 6. And the young men arose, wound him up, and carried him out and buried him. 7. And it was about the space of 3 hours after, when his wife, not knowing what was done, came in. And Peter answered unto her, Tell me whether you sold the land for the so much. And she said, Yea, for the so much. 9. Then Peter said unto her, How is it that you have agreed together to tempt the Spirit of the Lord? Behold, the feet of them which have buried thy husband are at the door, and shall carry thee out. 10. Then fell she down straightway at his feet, and yielded up the ghost. And the young men came in and found her dead, and carrying her forth, buried her by her husband. 11. And great fear came upon all the church, and upon as many as had these things. 12. And by the hands of the apostles were many signs and wonders wrought among people, and they were all with one accord in Solomon's porch. Now, allow me to say something. Nataka niongee kitu hapo na mnisikize. Biblia inasema ya kwamba Anania na Safira walikuwa na shamba. Nataka munijibu. Kuna mtu aliwashurutisha wauze? Kuna mtu aliwashurutisha? Did anyone force them to sell the piece of the land? Kuna mtu aliwashurutisha? Hapana. So hawa majamaa wawili, the couple, agreed willingly. Walikubaliana, wacha tuuze sehemu ya shamba ama shamba hili tuliuze. Na Biblia inasema walikuwa wauze wapeleke sehemu yote katika madhabahu ama katika miguu ya mitume. Hivyo ndivyo Biblia inasema, they were to take the possession at the apostles' feet. Kuna possession sitaki kuongea kuhusu mali, siongei kuhusu mali. Nataka kuongea kuhusu ushirikiano na Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. And when they were doing all this, they had an agreement. They had an agreement. We are selling this part or piece of land. We are selling it so that we can take at the apostles' feet, or we can take it for the work of the ministry. Hakuna mtu aliwashurutisha. Na mnisikize wapendwa. Sasa wakati waliuza wakapatwa na tamaa, na Biblia inasema wakajifichia sehemu fulani ya fungu. They kept some Part of it. I'm coming to some place. Kuna mahali nataka tufike usiku wa leo. Wakaweka sehemu fulani. Let's say they sold, wewe unauzanga mashamba, tuseme waliuza kama pesa ngapi? 1,000,000. Tuseme waliuza 1,000,000, si ndio? So wewe unaona kama walipeleka ngapi kwa 1,000,000? 200,000. Wewe unaona kama walipeleka ngapi? Na wewe kwa hiyo 1,000,000 unaona kama walipeleka ngapi? 200. Tuseme hata walipeleka 500,000. Nyote mmepata. Tuseme let's say they took 500,000. Lakini kwa mioyo yao wakienda kuuza, walikuwa wanauza wapeleke katika madhabahu. They were taking it to the altar. And mind you, no one had forced them to sell. Hakuna mtu aliwashurutisha kuuza. They did it willingly. Kwa kujitakia wakauza. Wakaweka sehemu moja kwa siri. Wakasema mitume hawatajua ile bei tumeuza. Wacha tuweke kando. Na ni kweli Petero hakuona. Na wakakubaliana na bibi yake. Naona mzee ndiye aliinitiate hii kitu. Biblia inasema mzee akauzia mama hiyo idea. Wacha tuweke sehemu. Kuna siku inakujaga siku ya ubaya. Wacha tuweke sehemu fulani. Na mama akasema hapo ni sawa. Na Biblia inasema mzee akaenda akaingia katika hekalu akapata Petero, akaenda kwa miguu yake akawekelea lile fungu alikuwa amebeba, akasema hii ndiyo sehemu ambayo nimeuza shamba. Petero akamuuliza, kwa nini moyo wako umejawa na shetani hadi kumdanganya Roho Mtakatifu? Biblia inasema akaanguka akafa. After 3 hours, Biblia inasema baada ya masaa 3 mkewe ambaye ni Safira akaingia. Imagine, tuseme jamaa alikuwa amefika kanisani saa ngapi? Saa 2. So mama alikuja saa 3, saa 4, saa 5. Alifika saa 5. Saa 5 ndio anafika kanisani. After 3 hours anapata Petero kaulizwa, sehemu ni hii mliouza? Akasema ndiyo ni hiyo. Kaambiwa, akaulizwa, kwa nini mmekubaliana na mume wako mdanganye Roho Mtakatifu? Why have you agreed to lie to the Holy Spirit? Biblia inasema ya kwamba akaambiwa, miguu ambayo imezika mzee wako hata bado haijatoka. Akaambiwa hiyo ndio itakubeba. These are the young people ambao wamebeba mzee wako. Hata hiyo bado hatua ziko tu zinaonekana, the footprints. Na Biblia inasema mstari wa 10, akaanguka na akafa, na vijana wadogo wakaja wakamchukua wakaenda kumzika karibu na bwana yake. Now these are the points that I want you to know, to take tonight. There's nothing you can hide from the Holy Spirit. The Holy Spirit knows everything about your life. So, wewe unafaa umuhusishe. You need to consult him. Involve the Holy Spirit. Muhusishe kwa mambo yako. Kuna mara nyingi na tukubaliane, ni ile ambayo tunaomba tunasema we are praying and we are seeking God's guidance. Well, least tunajua kile tunataka kufanya. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna wakati umesema I'm praying about it, but you already know what you want to do. Yaani unaitiwa kazi ama unaambiwa Uchague A ama B mahali itaenda. Wewe unaangalia kulingana na sura, unaangalia kama mwanadamu mahali utaenda, badala ya kuconsult the Holy Spirit. Instead of consulting the Holy Spirit, you do it by flesh. Yani hauna wakati wa kuconsult the Holy Spirit. If this couple really had the Holy Spirit, ama walikuwa wanasikia Roho Mtakatifu, hawangeingia kwa hiyo mtego. We have said about consulting the Holy Spirit. The other thing is about listening and hearing. Unaweza uliza mtu na ukose uvumilivu wa kungojea jibu. So it is important to wait for the answers of the Holy Spirit. Kuna wakati unauliza Mungu, which direction shall I take? Tachukua direction gani? Because I'm saying if this couple walikuwa wamepatia Roho Mtakatifu priority, hata Roho Mtakatifu angewaambia kila mnafanya mnakosea. But hawakuwa na uwezo wa conversation, hawakuwa na wakati wa Roho Mtakatifu. I want to challenge you. How many times have you inquired from the Holy Spirit? Ni mara gani ambao umepatwa na changamoto, jambo ambalo hujui the direction you will take, and you consulted the Holy Spirit? Ukamwambia Roho Mtakatifu, naomba unielekeze, nionyeshe njia nitakayoifuata. How many times have you consulted the Holy Spirit? Mara ngapi? Amen. Na wapendwa, acha niwaambie, and this is the reality. If we shall not consult the Holy Spirit, if we shall not partner with the Holy Spirit, every time lazima tutagongwa. I'm sure one time or the other we have been conned. Napata umekoniwa, umekoniwa, mwingine amekoniwa. Why were you conned? You were conned because you had no capacity. Haukuwa na uwezo wa kumsikiza Roho Mtakatifu. Haukuwa na uwezo wa to inquire from the Holy Spirit. Unaona zile karata zinachezangwa town, ile unaambiwa hii ni farasi na ingine hapa unaambiwa ukipata farasi hiyo ndio ndakula. Unaambiwa mara ya kwanza unaona, unaguza, unaambiwa umepata. Unafurahi, unaambiwa sasa wekelea 200. Naweka, haya, unashinda. Mara ya tatu unakula kula. Hiyo ingine unanyoroshwa kaa kitu ingine. Na ni ukweli unaona yenyewe si hiyo chakula. Why? People have gone into games. Watu wameingia kwa vitu ambazo hazina maana. Kwa sababu gani? They don't inquire from the Holy Spirit. And this is what I want to say tonight. As I close, let us inquire. Let us make it our habit to inquire from the Holy Spirit. Unaweza uliza Roho Mtakatifu, ni njia gani nitakayofuata? Ndio, Roho Mtakatifu umeweka ndani yangu hili jambo, how shall I go about it? Holy Spirit anaweza kuambia, I want you to do this. Just start doing it. Then he will give you instructions. Atakuelekeza namna ya kufanya hivyo. Na wapendwa, niwaambie, and I'm serious on this, if we shall not inquire from the Holy Spirit, tutaanguka mara nyingi sana. Tutafanya kazi za kubahatisha. Tutajipata kwa hatari. The Holy Spirit should be the one guiding our steps that we shall take. Anatuelekeza hii ndiyo njia tutakayoifuata. The Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Maandiko inasema Zakaria 4:6, It is not by power, nor by might, but by my spirit, says the Lord. Yani, si kwa ujuzi, si kwa fahamu zako, si kwa vile unajua, lakini ni kwa Roho Mtakatifu. By the Spirit of the Lord. And I want to tell us tonight, let's take the advantage of the Holy Spirit. And that is my sincere desire. You can raise the